Matukio ya uchomaji moto ndani ya hifadhi ya mazingira ya asili ya Uluguru yamepungua kwa zaidi ya miaka 4 sasa kutokana na jitihada zinazofanywa kwa ushirikiano na wadau katika kuboresha maeneo ya mipaka, kuongeza doria na wananchi wanaozunguka eneo la hifadhi kupatiwa elimu ya umuhimu wa uhifadhi wa mazingira. Mwanaidi Mkwizu na taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Afisa wa uhifadhi katika hifadhi hiyo ya mazingira asili ya Uluguru, Humphrey Kalema, anasema kuanzia mwaka wa fedha 2012-2013 wamekuwa wakipokea kiasi cha shilingi milioni 24 kutoka mfuko wa uhifadhi wa milima tawi la Mashariki, fedha ambazo wamekuwa wakizielekeza kwenye uboreshaji wa mazingira ya mipaka, kuboresha miundombinu na kuongeza doria ndani ya hifadhi.
Kwa hiyo majanga ya moto, ukataji wa miti kwa ajili ya mijengo, upasuaji ya miti kwa ajili ya kupasua mbao, kilimo, vilikuwa vinatukabili sana. Lakini baada ya kuanza mradi huu kutupa ufadhili, naweza nikusema kwamba kwa asilimia 75 hilo tatizo limeisha. Na mkiangalia eneo kama hili.
Wao watoto wanafundishwa juu ya umuhimu wa mazingira, umuhimu wa kupanda miti ikiwemo miti ya matunda na ya mbao, lakini pia wanaelimishwa kwamba wakishamaliza ile elimu wanayoipata shuleni waende wakawaambie wazazi wao. Lengo la kuambia pia kule wazazi kwamba wazazi ndo wanajihusisha zaidi na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo mtoto akitoka hapa na elimu anaelewa kwamba matunda, ukipata matunda una uwezo wa kupata kipato, ukipanda matunda una uwezo wa kupata afya bora kwa kula matunda. Anaenda kumwambia mzazi wake ambaye labda alikuwa anajihusisha na kilimo cha msituni.